Tumeendelea kushuhudia kwamba ugonjwa huu unadhibitiwa kwa sababu hatujapata wagonjwa wapya zaidi ya wagonjwa 8 ambao niliwatolea taarifa tarehe 21 Machi 2023. Na wagonjwa hao 8 kama nilivyoeleza, watano bahati mbaya walifariki, na kwa niaba ya serikali napenda kutoa pole kwa ndugu, jamaa, familia za marehemu kwa kupoteza wapendwa wao. Na wagonjwa watatu wanaendelea na matibabu katika vituo vya kutolea huduma za afya ambavyo tumevibainisha. Na licha ya kwamba hatuna wagonjwa wapya, tulipokea tetesi za wahisiwa watatu tarehe 23, lakini tumechukua tarehe 22, samahani, Machi, tumechukua sampuli na wote tumewakuta kwamba hawana maambukizi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumebakiwa na visa 8, kati ya hivyo vifo ni 5. Lakini pia tunaendelea kufuatilia watu waliotangamana kwa namna mbalimbali na wagonjwa au wahisiwa. Jana mganga mkuu alitoa watu kama 190 na kitu, leo wameongezeka, tuna watu 205 ambao tunawafuatilia kwa karibu kwa kuwa walitangamana na wagonjwa au wahisiwa. Na nguzo kubwa ya kudhibiti magonjwa haya ya maambukizi kama Marburg ni kuwafuata kwa karibu, kufuatilia kwa karibu watu ambao wametangamana na wagonjwa. Na habari ambazo tunazo na tumezithibitisha pasi na shaka, watu hawa 205 ambao tumewaweka karantini na tunawafuatilia ni wanafamilia waliouguza wagonjwa na watumishi wa afya. Kwa hizi pia ni habari njema kwamba ugonjwa bado haujatoka nje ya zile kaya au familia ambazo zimeathirika, kwamba ni wale wale watu wa karibu, familia moja tutaenda kuona hapo kijijini, lakini pia na watu ambao na wataalamu wetu wa afya ambao wamehudumia wagonjwa. Na watu hawa kwa nini tumewatenga? Nataka kuliweka wazi, hawaumwi, sio wagonjwa. Lakini kwa mujibu wa taratibu za Shirika la Afya Duniani, Dr. Yoti ataeleza kwamba pale ambapo magonjwa yasiyo ya kuambukiza yametokea, kipindi cha maangalizo kwa Kiingereza au kwa kitaalamu kinaitwa incubation period ni siku 21, na dalili zile za ugonjwa zinaweza zikaonekana kati ya siku zile ndani ya siku 21. Kwa hiyo hatutaki kupoteza fursa yoyote ya kusambaza maambukizi. Kwa hiyo nataka kurudia, sio wagonjwa. Na bahati nzuri, mganga mkuu wa mkoa na mganga mkuu wa serikali, hawa watu hawana dalili zozote, ila tunawashikilia kwa muda, tumewazuia kwa muda ili kuwalinda wenyewe endapo watatokea dalili, watapata dalili, lakini na kuilinda jamii. Na jambo jingine zuri, kama mtu hajaonyesha dalili za virusi vya Marburg hawezi kuambukiza watu wengine. Kama huna dalili huwezi kuambukiza watu wengine. Kwa hili, ndugu wanahabari, nataka kuliweka vizuri, kwa sababu mwingine kama anasema sijui kuna watu 205, hapana, tunawafuatilia ili kujiridhisha kwamba ugonjwa hausambai kama wataonyesha dalili zozote. Na kama nilivyoeleza katika taarifa yangu ambayo niliitoa Dar es Salaam tarehe 21 Machi 2023, ugonjwa wa Marburg huambukizwa kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa mwingine, hususan kwa njia ya kugusa majimaji, mfano mate, mkojo, damu, machozi au kinyesi kutoka kwa mtu aliyefariki kwa ugonjwa huu au kutoka kwa mtu mwenye maambukizi ya virusi vya Marburg anayeonyesha dalili za ugonjwa. Na ndio maana mnaweza mkauliza, waziri, sasa mbona kuna watu walishiriki kwenye maiti kuzika lakini hawana maambukizi? Lakini pia mara nyingi inakuwa katika broken, kwa Kiswahili skin, kwamba mtu labda awe na kidonda, awe na mchubuko, na labda pia inaweza kaingia kwenye njia hizi macho, mdomo, pua. Kwa hiyo hiyo ndio. Kwa hiyo hapa unaweza ikawa kuna mtu ana maambukizi lakini kama hakuna majimaji, lakini pia sina mchubuko, kwa hiyo ndio maana pia unakuta ugonjwa huu hauwezi kuenea. Kwa hiyo nisisitize kwamba Vile vile maambukizi yanaweza kutokea kutoka kwa wanyama hasa popo, tumbili na nyani na kwenda kwa binadamu iwapo mtu atakula au kugusa mizoga au wanyama walioambukizwa.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.